Tunakukaribisha sana mtazamaji wetu katika somo la leo. Tunaangalia ufaafu wa anwani bembea ya maisha, na tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kunufaika. Basi bembea ya maisha kama nilivyokueleza katika video iliyopita ni kifaa ambacho huning'inia kati ya kamba mbili ama minyororo, ambacho angalau hutumiwa na watoto wakati ambapo wanacheza. Na kwa hivyo tunajaribu kuangalia kivipi anwani hii ndio nzuri kabisa katika kile kitabu. Na katika tamthilia hii utapata kwamba maisha ya wahusika wako pale Yona, Sara na Neema yanayumbishwa sana, na utapata kwamba kuna wakati maisha yako juu ama kuna wakati hali ya maisha ni iko juu na wakati mwingine iko chini. Basi hapa pana hoja zetu kuonyesha ufaafu wa ile anwani. Maisha ya familia ya Sara na Yona yanaleta taswira ya bembea. Mwanzoni ndoa ya Sara na Yona inaonekana yenye furaha. Hii ina maana kuwa bembea yao ilikuwa juu. Maisha yao yalikuwa yenye mafanikio na furaha. Maisha yao yanaingiwa na dosari wakati wawili hao wanakosa watoto. Kwa hivyo hao wawili walikosa watoto kwa muda mrefu, walikosa watoto. Na zaidi ya hayo, wakati ambapo walifanikiwa kupata watoto wakapata wa kike peke yake watatu. Hii ililazimisha wale wanakijiji kuanza kuwasema, mmepata tu watoto wa kike, hamjapata mtoto wa kiume. Kwa hivyo walisemwa sana. Ikawa kwamba Yona amebadilika, akawa mtu ambaye anasikiza vile wanakijiji wanasema, na kwa hivyo akaingilia ulevi. Kumbuka kabla, wakati ambapo walioana, huyu jamaa alikuwa na kazi, akaingilia ulevi, akaanza kuchapa bibi yake kwa sababu ya kupata wale watoto wa kike peke yake. Na utapata kwamba Yona ana idharau familia yake, kuingilia ulevi. Ulevi ulimfanya kupigwa kalamu. Kwa hivyo wakati ambapo alianza kunywa ile pombe alishindwa kutimiza majukumu yake pale kazini, akafutwa kazi. Na utapata kwamba baada ya kufutwa kazi maisha yanakuwa magumu pale katika ile familia, na kwa sababu huyu Yona amekosa mwelekeo. Maisha ya familia ya Yona yanabadilika kutokana na kukosa mahitaji ya kiuchumi. Bembea yao ya maisha ilikuwa chini kwa sababu ile. Baada ya Neema kufanikiwa na kupata kazi, bembea ya maisha yao inakuwa juu, wanafanikiwa kisha Neema anajengea wale wazazi wake nyumba, pia wanapata wafanyakazi na kuwasaidia mahitaji ya pale nyumbani, na hata anawanunulia jiko la kupika. Tunarudi kuangalia sehemu iliyobaki. Bonyeza subscribe kama haujabonyeza. Tunarudi sasa hivi. Karibu mtazamaji katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe na alama ya like na alama ya kengele. Na kwa hivyo tulikuwa tunamaanisha kwamba baada ya Neema kufanikiwa alikuja kuwasaidia wale wazazi wake Yona na Sara, kwa sababu Buju ambaye alikuwa ni mume wake Neema alikuja akawajengea nyumba nzuri pale kijijini, na utapata kwamba maisha yakaanza kuwa mazuri tena. Bembea ya maisha ya Neema inaonekana kusukumwa na Buju mumewe. Kwanza Buju alimsaidia Neema alipokuwa amepata ajali. Buju alimtumia Flying Doctors ili aweze kupata matibabu zaidi. Buju anasaidia kusukuma bembea ya maisha Neema kwa kumsaidia kuwasomesha dada zake. Vile vile anamsaidia kuwajengea wazazi wa Neema nyumba. Maradhi ya Sara yanaifanya bembea ya maisha ya Sara kuwa kama iliyokatika na kuwa chini. Sara anakosa mahitaji ya kuishi na kutamani kufa, wakati ambapo mumewe amefutwa kazi na akawa mgonjwa yule Sara, akawa kwamba hawezi Kusimamia ile familia yake, na kwa hivyo kuna wakati alitamani kufa. Bembea ya maisha ya mjini huwa juu kutokana na maendeleo. Kuna maendeleo ya barabara, magari mengi, mijengo mingi na hata sekta ya matibabu. Kule katika mjini maisha yako juu, matibabu yako sawa, elimu iko juu, lakini kijijini utapata kwamba bembea yao iko chini. Na kwa hivyo ile anwani inafaa kile kitabu kwa sababu inatuonyesha vizuri vile ambavyo mambo ni tofauti. Maisha kwingine ni juu, kwingine yako chini. Watu mjini wanapokea matibabu ya hali ya juu, ili hali bembea ya maisha ya kijiji huwa chini kwa sababu ya kukosa maendeleo, hasa katika sekta ya matibabu, barabara nzuri. Sekta ya matibabu ya kijijini inafanya Neema kumtafutia mamake hospitali ya mjini, sababu zile za kijiji hazimpi mtu matumaini ya kutoka akiwa mzima, ili hali mjini zinampa mgonjwa matumaini ya kutoka buheri wa afya. Na kwa hivyo tunajiuliza swali, je, hii anwani inafaa ama haifai? Inafaa kwa sababu amejaribu kuonyesha mwandishi amejaribu kuonyesha wakati ambapo bembea iko chini na iko chini, na ametumia wahusika Yona, Sara, Neema na wahusika wengineo, pia hali tofauti tofauti kama vile kijijini na mjini. Ameonyesha jinsi ambavyo matibabu kule jijini ama huduma za kiserikali kule jijini zinafaa na huku kijijini hazifai kwa sababu hakuna maendeleo. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.